Tanzania. Kumekucha.
Sisi ni maafisa usafirishaji na tuko vizuri, tunaona tunapendeza.
Wasafirishaji.
Na mimi sisemi mheshimiwa, yeye anaweza kuwa ni mwendawazimu zaidi ya anavyofikiria kabisa. Siwezi kumuita mheshimiwa, atakuwa anakosea sana.
Okay.
Waheshimiwa wapo wanatuheshimu. Kwa mfano mama yetu mkuu wa mkoa huu anatuheshimu sana. Mheshimiwa Rais wa hii nchi anatuheshimu sana. Unasemeje sisi hatuna utimamu?
Bodaboda sio ajira, ni umaskini unaopitiliza. Hiyo ni ajira ya laana, ikemeeni. Hamwezi kufanya ajira ya kukimbiza upepo shilingi 7,000 kwa siku. No man. Hii niyo ni maskini. Wewe ukiwa dereva bodaboda ni maskini. Eti jamani, sisi tukichaguliwa tutawainua bodaboda. Man, tuwainue bodaboda. Tutawaondoa bodaboda watoke kwenye kukimbiza upepo kwa 7,000 kwa siku, wapate kazi za maana za kuajiriwa viwandani na mashambani.
Mimi kama mwenyekiti wa wilaya nailani sana kauli ya Lema. Lema katukosea sana. Anashindwa kufahamu kwamba sisi bodaboda tunaokoa maisha ya watu.
Maisha ya usafirishaji.
Tunafanya kazi 24 hours. Tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, mvua inatunyeshea, jua ni letu. Lakini hata wao kwenye starehe zao, sisi ndio tunaokesha, tunawapeleka majumbani kwao wakiwa wamelewa. Kwa hiyo nailani sana kauli ya mheshimiwa ya Lema, nailani sana, nailani sana, na nawasubiri.
Okay.
Nawasubiri. Tutaona mimi kama mwenyekiti wa wilaya sasa nitaona watakapokuja kwenye mkutano wao, maana wana tabia ya kutumia sisi maafisa usafirishaji. Nitawaona sasa kama wataniambia mwenyekiti wa wilaya, tupo ndani ya wilaya yako, tunahitaji sasa hawa maafisa usafirishaji walao tuandae msafara wetu kwenda kwenye eneo la mkutano. Hapo sasa ndipo watakapotuletea magari ili tusitumie hizo pikipiki. Tunasubiri sana kwa hamu. Kwa kweli kwenye hilo sintaruhusu afisa usafirishaji yoyote kuingia barabarani akiwa pikipiki yake.
Oh.
Kwa sababu sisi tunalala. Na juzi juzi tena amerudia kusema kwamba anatabiri yeye, anatabiri kwamba sisi baada ya miaka 20 tunakufa wote. Sasa yeye sijajua kama ana mkataba na Mungu. Kwa hiyo yeye anaendelea kutuudhi, anaendelea kutuudhi, anaendelea kutuudhi, yani simuelewi kabisa. Sisi bodaboda tuko vizuri na maisha yetu yanaendelea na watu tumejenga kupitia bodaboda, tunaishi vizuri. Tunaishi vizuri kabisa hadi. Kwa hiyo huyu Lema na jopo lake wanaomuunga mkono Mpanda waje na sila nyingine, sio ya kuwaita maafisa usafirishaji barabarani. Wajipange vizuri.
Yani
Maana huwezi ukamwita mwenye laana halafu leo umwambie njoo kwenye msafara huu twende kwenye uwanja wa mkutano, halafu umeniambia mimi na laana. I say, kwa kweli kwenye hili nilikuwa mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa,
Wait.
ndio mkuu.
kwenye hili kama mwenye wilaya, na hii ndio wilaya mama ndani ya mkoa wetu, wajipange upya.
Ndio. Ndio. Na mimi niseme Mheshimiwa Katibu na Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya na ndugu waandishi wa habari, anaposema mwenyekiti wa wilaya kimsingi niseme sisi hatumsubiri Lema. Lakini shughuli yoyote ambayo itahusiana na chama cha CHADEMA kwa maana ya kuhusu maafisa usafirishaji hatutofanya. Ni kweli chama chetu akishadadiani na chama chochote cha kisiasa, lakini kama umetutukana, mtu aliyekutukana ni lazima umtafakari kwa kina sana. Na pia ukiona ukifanya jambo lolote inaweza ikatokea shida, kwa hiyo tunafanya kumkwepa. Kwa hiyo mimi niseme natoa rai kwa wanachama wetu. Tumetukanwa, tumedhalilishwa, kwa hiyo shughuli yoyote ya chama hiki hatutofanya. Shughuli yoyote. Na yoyote ambaye atakwenda kwenye msafara wa shughuli yoyote wa chama hicho tutamshughulikia kikweli kweli. Hivyo lai
Lai hiyo imetolewa.
Lai. Atuachie kituo
tutamshughulikia kweli kweli. Kwa nini? Hawa ni watu wetu na sisi tuko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunafanya shughuli halali. Huwezi kuja kututukana na kesho tukufanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini siku anafika Lema alipokelewa na bodaboda.
Na hivyo.
Naamini hivyo ndugu katibu.
zaidi ya 2000.
Maafisa wa usafirishaji walimpokea Lema, lakini siamini sana kama angekuwa ametukana wangesogea, siamini. Kwa hiyo na mimi niseme hatumsubiri Lema, Lema ni mmoja. Kwa hiyo CHADEMA wametutukana sisi nchi nzima, na sisi hatuko tayari kama mkoa. Na mimi nalani tu kwa nafasi yangu, nalani hivyo, nalani sana.